Ona tũhatĩrĩrio nĩ Kasongo, agathukia gĩthomo, agathukia ũrigitani, agathukia biacara, akoraga ciana citũ. Mũkeyũmia, mũkeyũmia nyũmba. Ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Nĩguo, nĩguo. Ndũnyũ hoi! Dagoretti hoi! Dagoretti hoi! Hiyo gari ipite huko mbele. Ah, atapewa nafasi, tulia. Tulia. Hiyo gari ipite huko mbele. Ndio tuweze kusikizana. Haya. Songa hiyo gari mbele kidogo. Aterere andũ aitũ. Mnajua chama yetu. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP. Mimi nimekuja hapa tusikize ground. Si ndio? Wewe songesha hiyo gari mbele kidogo hapo. Nimekuja tusikize ground, si ndio? Hapa Ndũnyũ. Hapa Ndũnyũ. Munasemaje? Ate Ndũnyũ munasemaje? Ate Ndũnyũ munasemaje? Ate murauga atia? Ate murauga atia andu aitu? Ate atia? Gũkũ ni one term. Hapa ni one term. Wacha nione. Haya, hiyo gari hapo hapo sawa. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Zakayo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Muongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo? Basi. Haya. Ndũnyũ hoi! Ndũnyũ hoi! Riggy G amefika hapa. Amefika hajafika? Hii kijana hapa Kikuyu, huyu msaliti wa jamii, huyu Kimani Ichung'wah alisema ati Riggy G asifike hapa. Riggy G amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika? Huyu kijana mwingine mtoto anaitwa KJ ati anasema Riggy G asifike hapa. Riggy G amefika hajafika? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Riggy G muciĩ kandare muciĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Mimi niseme watu ya Kikuyu muko hapa. Andũ a Gĩkũyũ mwĩ haha. Jumamosi iliyopita huyu Kimani Ichung'wah alipatiwa askari na Ruto, wakaumiza Wakikuyu, wakaumiza watu ya nyumbani. Wewe Kimani Ichung'wah, wewe ni mjinga kiasi gani? Unapatiwa askari na Ruto upige watu ya nyumbani, upige Wakikuyu wenzako. Wewe ni mjinga kiasi gani unapiga watu ya nyumbani? Harambee! Mimi sijaona ujinga ila nimeona huyu William Ruto anapiganisha Wakikuyu na Wakikuyu, anatuchekelea Wakikuyu wakipigana. Wale askari alituma pale walikuwa Wakikuyu. Hiyo kazi imepangwa na Ichung'wah ya kupiga Wakikuyu. Wewe Kimani Ichung'wah, mtoto wetu, wewe ni Mkikuyu, wewe hapana Mkalenjin. Kwa nini unatumiwa kupiga Wakikuyu wenzako? Ni msaliti si msaliti? Kimani Ichung'wah aende asiende? Kimani Ichung'wah ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Ichung'wah akwende, akwende, akwende? Asante sana. Harambee!
Mimi nimetangaza hapo mlimani Operation Fagia ya kufagia wasaliti na kasia na takataka ya siasa. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, Tokonia, Kudagotome, Gati, UDA, Wirubaro, Kimani Ichung'wah, KJ, Wamuratha, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mimi sina shida na Kasongo, niko na shida na tabia yake, si ndio? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani nachukia Wakikuyu? Nani nahangaisha jamii ya Wakikuyu? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi niko hapa kuongea na watu ya Dagoretti na watu ya Kikuyu, si ndio? Sisi ni watu moja. Nĩguo andũ aitũ twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio, nĩmũgwĩtĩkĩra kũrũa. Mimi naomba vijana wetu, hata kama hamuna kazi, hata kama hamuna pesa, usitumiwe na Ichung'wah kupiga Mkikuyu mwenzako. Na muomba vijana, huyu Ruto anatuchekelea tukipigana. Jioni akikunywa murusik anachekelea jamii ya Wakikuyu vile tunapigana na kukulana. Tafadhali naomba vijana, mimi najua hamuna kazi, lakini usikubali kupiga ndugu yako, usikubali kupiga Mkikuyu mwenzako. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Mimi niseme nikimaliza, mliniona pale Ol Kalou, si ndio? Mliniona Ol Kalou, nilikutana na Kasongo, nikamwangalia kwa macho, eyeball to eyeball, eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, umeharibu Kenya. Nikamwambia Kasongo, wacha kutukana jamii ya Wakikuyu. Tukikuchagua wewe, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, wewe ulikuwa ni William Kipchirchir Arap Ruto. Hapana tukana jamii ya Wakikuyu tena. Harambee! Nikamsomea Kasongo dakika 28. Alikuwa anatoa jasho, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Kijana yangu anaitwa John Methu, Getungati mwenyewe, Getungati mwenyewe akaangalia Kasongo. Methu akaangalia Kasongo, akamwambia, wewe Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini akamwambia Kasongo, nakuheshimu lakini nyinyi watu ya Dagoretti, watu ya Kikuyu, munaheshimu Kasongo, lakini watu ya Dagoretti, watu ya Kikuyu, munaheshimu Kasongo, lakini watu ya Kikuyu, watu ya Dagoretti, munamheshimu Ichung'wah, lakini waende wasiende? Waende wasiende? Ya mwisho, huyu Kasongo ameongeza bei ya mafuta ya petroli na diesel, ndio tuhangaike, ndio fare ipande, ndio bidhaa yote ipande. Nimemwambia Kasongo juzi, wewe Kasongo, nimekupatia ilani, nimekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta. Usipofanya hivyo, tutatoka barabara, tufunge Kenya, Kenya isimame. Harambee! Harambee! Nikimwambia tutoke barabara, mtatoka. Tusimamishe Kenya mpaka Kasongo apunguze bei. Huyu Kasongo ndio mwenye kuiba pesa ya mafuta, si ndio? Ya mwisho nimwambie Kasongo, wewe umezoea Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe Kasongo, umezoea kutuma wakora kwa mikutano yangu, kutuma askari wanipige na risasi na tear gas. Mimi nataka nikuambie, enough is enough. Enough is enough. Mimi nakwambia nikiwa hapa, ukiharibu mkutano yangu tena, ukija utakubaliwa kuzungumza hapa nyumbani. Neguo ciaigana na ciakata, ciaigana na ciakata. Wewe Kasongo umetubeba ufala. Sisi tulikuchagua, ulikuja na Biblia, kumbe ulikuwa wewe ni chui, umevaa ngozi ya nini? Umetugeuka, umetusaliti, umechukia jamii yetu, unatuita wakabila, umevuta watoto wetu kazi, umeharibu biashara, unataka umalize jamii. Na mimi niseme shida ya sisi hapa mlimani ni adui wa jamii yetu, ni wasaliti ya jamii wetu. Nataka nitangazie jamii, adui mkubwa, msaliti mkubwa wa jamii ya Wakikuyu ni Kimani Ichung'wah, ndio msaliti mkubwa katika jamii yetu. Msaliti wa pili ni Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri. Hao viongozi wawili ndio wanatumiwa na Kasongo kuhangaisha jamii yetu. Na mimi nimetangaza hata hawa wakija mikutano mlimani wasipewe nafasi kwa sababu ni wasaliti wa jamii. Neguo andũ aitũ, neguo nauliza huyu KJ aende asiende? KJ aende asiende? Wangapi wanasema KJ aende? Wangapi wanasema Kimani Ichung'wah aende? Tunasema tunaua nyoka pamoja na maya, tunaua nyoka pamoja na turoraga nyoka na matu. Neguo Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish, aende asiende? Mimi watu wetu nauliza kwa heshima, watu ya nyumbani, tunaongea na Kalonzo, tunaongea na Matiang'i, tunaongea na Eugene Wamalwa, tunaongea na Martha Karua. Tutasikizana mwaka ujao tutoe candidate moja wa kupeleka Kasongo nyumbani. Na mimi naomba wenzangu wafikirie Riggy G, wanipatie hiyo nafasi ya kuwa mpeperushi wa kipekee wa bendera ya kupeleka Kasongo nyumbani. Na mimi nahakikishia nyinyi watu ya nyumbani, mimi nikipewa nafasi, huyu Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Nĩguo andũ aitũ, ũguo nĩguo mumagĩra, nĩ kwenda mwana wanyu. Kaĩ mũnyendete atĩa? Ma nĩ ndakena andũ a mũciĩ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa, amũkĩrai ngatho ciakwa. Harambee! Harambee! Nyũmba itũ thayũ, nyũmba itũ thayũ, nyũmba itũ thayũ, nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi thayũ. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwararamĩrie mĩhaka, mũrore magũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yuraga irathimo ihana mbura njega. Thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ. Sasa nataka tumkaribishe